Bwana, karibu mzee wangu, naona ndo mida hii.
Alhamdulillah.
Kitu cha leo ni hatari hicho mzee wangu.
Mpira bado hujaanza.
Naona ndo mida yenyewe.
Ndio mida yenyewe.
Acha tuangalie kitu tafuta.
Wewe unajua kahawa na mpira vinaendana pamoja. Eh? Karibu karibu tena. Karibu leo. Unaogopa kipigo wewe.
Zongora gusubira kubabona muri izi ndwi zikurikira, kuko bo bose nzobakurikirana ku ndwi ku ndwi. Uriya nubona yicaritse Fred ashobora kuba avuga ati jewe Fred ndamu.
Hapa mpira na mpira.
Mpira na kahawa vinaendana.
Sasa wewe unaogopa kupigwa.
Papa, haiko kupigwa me, lakini ikawa leo iko kwa uchungu.
Hii ndio butamu yake, hii ndio butamu.
Unaona kahawa tamu. Hata nikutafutie kipigo leo kwanza hapa. Tunaona kahawa tamu ina.
Sana Steve, tugaruka
Tena
twinjira mu gice cya kabiri, turaba mbega biragenda gute.
Wanakudra mjegeje.
Yitwa Rodrigo Goes.
Leo nakuja ni kipigo ndio nakuja kusikia.
Mbega iyi minota
Unaona ujamaa? Yaani unajua mboga ametia na kitu mbaya.
Ariko mumenye neza yuko
Kipigo cha leo kwa kikali. Sasa wewe ni vitu gani hiyo redio?
Haya ununue redio nyingine. Huu ni usumbufu. Watu tunatoka majumbani kwetu, tunajua mechi imeanza, dakika 10 zimeshapita, lakini redio subhanallah.
Kaka, hii nimerisi kwa babu, siwezi kutupa urisi.
Hapana, hapana.
Tafuta kitu.
Huu umeshakuwa muhogo huu.
Hapa tunishachoka na kusikiliza, tunangoja mpira tumechoka. Sijui ni vitu gani hii redio. Redio za kizamani zinakuwa njiani ni watu hapa. Jamani, tuache tunywe kahawa.
Habari njema kwa Warundi.
Mwekee bwana mkubwa bwana, atafute vizuri. Maana naye anahofia kipigo leo.
500,000, huku mshindi wa kwanza akipata milioni 6. Qurani, msingi wa imani, mwongozo wa maisha.
Rudisha nyuma.
18 mwezi Mei mwaka 2024. Msingi wa imani, mwongozo wa maisha.
Msingi wa imani, Mwongozo wa maisha. Milioni 6. Hii ina maana gani?
Katika kumbi
Hela hiyo kaka.
Milioni 6 itakuwa ni nini?
Pesa.
Tatizo redio, ndugu yangu, redio.
Unakosaje kwa mfano kuwa shahidi wa mashindano makubwa ya Qurani katika nchi yetu ya Burundi?
Muhogo. Hii ni nini? Itakuwa ni swali. Swali unapata mwongozo, sawa, na unakuwa na msingi wa imani. Kisha unapata milioni 6.
Milioni 6 hiyo kaka, milioni 6 na sala wapi na wapi kaka?
Huyu naona sijui
Chunga kwanza, chunga kwanza. Eske nasikia mzuri mu masikio au bien nasikia mbaya?
Nisikia ndugu yangu.
Milioni 6 ya nini? Eske niexplique kwanza mzuri. Eske huyu ajidanganya huyu kweli?
Radio ya ndugu yetu.
Papa.
Radio ya ndugu yetu.
Milioni 6.
Subiri, subiri.
Milioni 6. Qurani, msingi wa imani, mwongozo wa maisha.
Msingi wa
Milioni 6. Mwongozo wa maisha nini? Nini?
Qurani wamerudi tena kwa kishindo kikubwa.
Anaendelea anasema
Majaji watakuwa na kazi kubwa ya kutuonyesha nani mshindi, maana vijana wote wapo vizuri. Unakosaje kwa mfano kuwa shahidi wa mashindano makubwa ya Qurani katika nchi yetu ya Burundi? Ni tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2024 katika kumbi kubwa la tamaduni za Kiislamu almaarufu kama Markaz, saa 1 kamili asubuhi. Wahi mapema uweze kuchukua siti ya mbele. Wadhamini wakubwa Ferzeser na Kiswahili Halaka wameleta zawadi nono kwa washindi watano wa kwanza. Mshindi wa tano atapata kitita cha 600,000, huku mshindi wa nne akiwa na 800,000 na mshindi wa tatu akiwa na milioni 1 taslim pesa za Burundi. Mshindi wa pili atapata milioni 2,500,000, huku mshindi wa kwanza akipata milioni 6. Qurani, msingi wa imani, mwongozo wa maisha.
Usikie.
Amna chochote.
Msingi wa imani, mwongozo wa maisha, milioni 6. Washiriki 20 watashindana.
Watatoa?
Pardon kidogo. Mie ndaminia naona ile milioni 6. Ndaminia kwa macho haya.
Na mimi naona hivi.
Mpaka nisifikie nitahakikishie.
Na mimi niona.
Tarehe 10 na ngapi?
Tarehe 18 mwezi wa 5.
Ya mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kesho hapo.
Hapa tu kesho, hapa tu kesho yake tu hapo.
Jamani.
Mimi nikija nakuja nione kweli hiyo milioni 6 itatoka.
Hii itatoka hii. Kwa haya matangazo nasikia. Hii itatoka.
Kwa kina Kudra Mjegeje hao.
Milioni 6.
Tutile mpira sisi mada yetu ya mpira.
Turudi mada yetu bana. Turudi kwenye mada ya mpira.
Lakini jamani, ni la muhimu hili.
Ni kweli?
Na nini?
La muhimu.
Na
Lakini ile mpira kaka.
Kuna zingine redio huwa zinasema hata bongo.
Ndio hata zilikuwa zishaoza hii.
Tia ile match tupate.
Hii ni ya muhimu. Hatupashi kukosa hii.
jambo la heri. Jambo la heri.
Kwa sababu gani? Tusiangalie hichi kiwango ambacho kimetajwa hapa.
Naam.
Tuende tukatafute msingi wa imani, mwongozo wa maisha.
Na hicho sasa tunaanza kubishana. Nini nini? Pesa nini?
Ni pesa ni nini?
Hatukubishana. Mimi ndaminia sawa, naona ile milioni 6. Esie.
La muhimu tutaenda. Tarehe 15?
Tutaenda.
Ah, tarehe 18.
Tarehe 18 mwezi wa 5.
18. Takbir.
Mwezi wa kesho.
Allahu Akbar.
Kumbe kesho tu hapa.
Tutaenda.
Mwezi wa kesho.
Shehe, ole wako niache. Ole wako niache.
Na kuchukua ubishi wako wote.
Tunaenda wote ndahakikishia kwa macho.
Ni kuanzia saa ngapi kwanza?
Wanasema saa 1.
Ah, mimi saa 12 niko pale.
Saa 1 kamili
Saa 12 asubuhi.
Kabisa.
ukumbini Markaz.
Onekania kabisa.
Markaz saa
Karibu hapo.
Jamani.
Tumefika pale.
Pesa
Ni nyingi, ni nyingi.
Na mimi najifunza.
Sheikh,
Juzu la tano.
Sheikh. Sheikh.
Acha kwa tu.
Yaani wewe unasema juzu la tano, unasema juzu la sita hapa.
Wakina Al-Fatiha pale. Wakina Al-Fatiha kuna mingi.
Sheikh. Sasa tukumbushane sawa? Lakini Sheikh, nunua redio. Redio yako inasumbua sana. Nunua redio Sheikh.
Umerisi kaka, mchango wako muhimu.
Hapa cha kufanya cha kufanya mechi
Kaka, turudie kumachi.
Sio radio imekataa.
Legre turudi kwanza kumpita. Yaani tupate pale kale kama mwisho wanasema aje pale nimesema kama goli nani yule kama nani yule kama ni nani huyu nani huyu.
Ndugu yangu.
Mimi naona la muhimu.
Turudi pale.
Nishamwambia nataka. La muhimu naenda
Na
Tupate wa kwanza.
kiwandani.
hapa hakuna mpira hapa.
Eh bwana.
Tusubiri tarehe 18 mwezi wa 5.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, Sheikh.
Naenda kiwandani.
Wa alaikum salam.
Tarehe 18 tupo wote bwana.
Sheikh Kudra. Asante kwa kaka yako lakini ya leo chungu sana.
Ni hatari, kitu cha umani jamani.
Bye.
Yako hiyo hapo.
Kitu cha umani.
Kahawa nzuri kabisa kabisa.
Asante sana.
Karibuni tena bwana. Hata mimi niendelee na mpira wangu bwana.
Nunua redio Sheikh, huyu ni muhogo huyu.
Mtihani bwana, hata nirekebishe mwenyewe hapa.